Msalaba ni kioo. Kosa lolote unalomtendea mwenzako unaliona kwenye sura yake, unaliona kwenye sura yake. Kuna kitu ambacho kinaitwa kwa Kiingereza tanking, yani tanking. Kwa mfano, mwanaume tuseme ni tanki la maji na mwanamke ni tanki la maji na watoto ni matanki madogo. Mwanaume akija nyumbani amekasirika, ina maana tanki lake limejaa hisia, anampa vidonge vyake. Kadiri anavyomsumbua na kumtukana, hisia zake za hasira zinapungua, lakini zinaanza kujaa kwa mwanamke. Unaona anaanza kuvimba. Mimi Yupo anapomaliza huyu hasira zimejaa na kulia analia. Watoto wanaona mama yao analia na wenyewe wanaanza kulia. Hiyo inaitwa tanking, kujaza tanki. Sasa alichokitenda Bwana kinaonekana kwenye uso wa mke wake. Makosa tunayowatendea wengine yanaonekana hata kwenye nyuso zao. Wengine wamekasirika, wengine wamehuzunika. Msalaba ni kioo. Swali linakuwa hivi, wewe uko upande wa mtesaji au upande wa mteswa? Naomba tuulize, uko upande wa mtesaji? Naomba tuulize kwa sauti, uko upande wa mtesaji au uko upande wa mteswa? Msalaba ni kioo. Msalaba ni kioo. Lakini msalaba unaongea juu ya mahusiano. Kipande hiki kilichosimama wima, ubao wima, unaongea uhusiano kati ya Mungu na binadamu, na Yesu Kristo ni kiunganishi. Kipande kilicholala hivi, ubao mlalo, unaonyesha uhusiano wa binadamu na binadamu. Yesu Kristo ndiyo kiunganishi. Kwa hiyo msalaba unaongea juu ya mahusiano, unaongea juu ya mahusiano. Niliwahi nikiwa mseminari nilikutana na baba mmoja ana baiskeli, nikamwomba nisaidie kuisukuma. Basi nikamuuliza jina lake, akaniambia jina lake, akasema anatokea kijiji cha Kaishente. Nikasema unatokea Kaishente, wewe uko karibu na mzee Alexander? Akasema hapana, siko karibu na mzee Alexander, Alexander yuko karibu na mimi. Alitaka nianzie kwake. Yaani watu hupenda kujulikana. Sasa msalaba unahusu mahusiano. Mungu alipoumba miti aliongea na udongo. Mungu alipoumba samaki aliongea na maji. Lakini Mungu alipoumba binadamu aliongea na nafsi zake. Akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ukitoa mti kwenye udongo unakufa, na ukitoa samaki kwenye maji wanakufa. Ukimtoa binadamu kwa Mungu umemaliza. Tuna uhusiano direct na Yesu Kristo ni kiunganishi. Msalaba unaongea juu ya mahusiano. Lakini mahusiano mengine unakuta unahusiana na mtu labda mwenye hasira hasira au mwenye mashindano, na hiyo inaleta shida. Watu wengine wana mashindano, anakuja kwako kutembelea, anakuuliza umenunua TV? Okay. Ya safi. Hii nchi ngapi? Unasema nchi 14. Nchi 12. Okay, umenunua wapi? Kwa Muhindi Paziampari. Okay. Anaenda ananunua ya nchi 14, warao wa kuzidi nchi 2. Hayo ni mashindano. Ni mahusiano. Mwingine unahusiana na mtu mwenye hasira hasira. Kama mtoto alimuuliza baba yake, hivi baba, vita uanzaje? Baba akasema mfano vita ya pili ya dunia ilianza wakati Luxembourg ilivamia Ujerumani. Mama akasema usimdanganye mtoto, vita haikuanza namna hiyo. Baba akasema nazungumza na wewe, nazungumza, naweza kukuchapa, nazungumza na wewe. Mtoto akasema baba, nimeshaelewa namna vita inavyoanza. Msalaba unaongea juu ya mahusiano na Yesu Kristo ni kiunganishi. Msalaba unaongea juu ya lugha.
Lugha inavyomfunua Mungu. Pilato aliandika juu ya msalaba hayo maneno INRI, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Na wakasema hapana, useme mfalme wa Wayahudi, sema alisema. Akasema nilichoandika nimeandika. Na Biblia inasema aliandika kwa lugha ya Kilatini, Kiebrania na Kilatini, Kiyunani na Kiebrania. Hizo lugha zote zinamfunua Mungu. Lugha ya Kiebrania ndio imetumika kuandika hivi vitabu vya Mwanzo. Lugha ya Kiebrania ni lugha ambayo inaonyesha utu wa mtu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Mtazame jirani yako, mtazame. Naomba mtazame jirani yako. Huyo unayemtazama ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Hata kama amezeeka, ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Huyo huyo unayemuona. Abona njina yako ziratibya jugiremaye bikafaki. Huyo huyo ameumbwa kwa mfano. Kwa hiyo lugha ya Kiebrania inatukuza utu wa binadamu, lakini lugha ya Kilatini ni lugha ya sheria. Wanasheria wengi wana maneno ya Kilatini, ni lugha ya hoda, ni lugha ya utaratibu, na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa hoda. Lakini lugha ya Kigiriki, ya Kiyunani ni lugha ya sayansi. Madaktari wengi wanajua kwamba kuna mambo mengi wanajifunza kwa Wagiriki na Hippocrates, waga wana kiapo cha Hippocrates, lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo sayansi inaisaidia dini, sayansi inaisaidia dini. Sayansi ni mtumishi wa dini. Sayansi iliandikwa kwa lugha. Kwa hiyo lugha inamfunua Mungu. Hata lugha zetu hizi za Wahaya zinamfunua Mungu. Tuna methali ya Wanyankole inasema, koi kusibombye mukama omukama na asibombyawe. Ukishinda katika mambo ya Mungu na Mungu anashinda katika mambo yako. Lugha inamfunua Mungu. Hata majina tulionayo bino mugabi bya Mungu, yani ni ya Mungu, ni majina yanayomfunua Mungu. Mama yangu anaitwa Theonestina. Theonestina. Teo ni Mungu. Ukisikia majina Theobadi, Teo ni Mungu na majina yanamfunua Mungu. Kwa hiyo hizi lugha iliyoandikwa ilisema ukweli na ilimfunua Mungu. Lugha zetu zinamfunua Mungu na majina yetu yanamfunua Mungu. Naomba siku hizi ukichagua jina la mtoto, nenda kwenye internet babynames.com uangalie maana ya jina. Kuna majina yanavutia. Samani kama unaro utanisame. Belinda. Belinda. Belinda maana yake nyoka mzuri. Belinda. Kwa tuangalie na maana za majina, lakini lugha inamfunua Mungu. Msalaba unaongea juu ya ukarimu. Yesu Kristo msalabani hakukunja ngumi. Yesu Kristo msalabani mikono iko wazi kuwapokea, ni ishara ya ukarimu, ni ishara ya ukarimu. Lugha inaongea juu ya ukarimu. Na ni vizuri katika maisha na kipindi hiki cha Kwaresima kufanya matendo ya ukarimu. Kuna Mkristo mmoja nilimuuliza, nikasema ungekuwa na kuku 100 unaweza ukatoa 50 kwa kanisa? Akasema Father, natoa, natoa kabisa. Nikasema ungekuwa na mbuzi 100 unaweza ukatoa 50 kwa kanisa? Akasema Father, natoa 50. Nilijua kama na nguruwe wawili. Nikaendelea. Nikasema ukiwa na ng'ombe 100 unaweza ukatoa 50 kwa kanisa? Akasema Father, natoa. Nikasema sasa mimi naomba nguruwe mmoja. Nasema Father, wewe usifanye masiara. Usifanye jokes. Inapokuja pengine katika ukarimu, pengine watu wanashindwa.
Kuna mwanafunzi niliuliza akasema, Father, niache lini kutoa? Nikamjibu hivi, uache Mungu atakapoacha kukupatia. Uache Mungu atakapoacha kukupatia. Wahaya wa Bukoba wakiwa wanasaga mtama, wanawake wakiwa wanasaga mtama, wanatumia mawe mawili, jiwe moja juu ya jingine. Sasa kwa Kiaya ni kama mawe yanatoa sauti. Akuwa omua, akuwa omua, akuwa omua. Yaani anayekupa unampa, ndio sauti inayotoka, ndio sauti inayotoka. Na Mungu anatupa, lazima tuwe wakarimu, na yeye ni mfadhili, na hiyo ndiyo tunayojifunza hapo. Kuna watoto wawili mapacha walipozaliwa, baadaye wakagundua ni yupi alizaliwa akiwa wa kwanza. Walitaka mmoja awe mfalme. Baba mmoja akasema, waache walale, mimi nitawaambia atakayekuwa mfalme. Usiku akakuta watoto wamelala, katoto kamoja kamejikunja hivi, kengine kamelala kako hivi. Yule bwana akasema, huyu ndo atakayekuwa mfalme, maana mikono iko wazi, taina bujumbo mikono abani, huyu ni mkarimu ndo atakuwa mfalme. Msalaba unaongea juu ya ukarimu. Yesu Kristu mikono akuifunga, kufunga ngumi, yuko tayari kutoa. Na tunasoma Yohana sura ya 3, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa Mungu anatufundisha ukarimu, na sisi kwa vile ni Wakristu lazima tuendelee kuwa wakarimu. Msalaba unaongea juu ya ngazi. Luka sura ya 23 mstari wa 43, amina kuambia leo hii utakuwa pamoja nami paradizoni. Yesu alimwambia yule mwizi akiwa msalabani, anateseka, lakini mateso yake yakawa ngazi ya kumpeleka mbinguni. Siku moja nimekutana na mlevi mmoja, nikamwambia, jamani, wewe namna hii kila mara usali kanisani, uendi Jumapili, utaweza kwenda mbinguni? Akasema, Father Kamugisha, nitaenda. Akasema, utaendaje? Akasema, mimi nikifika pale mbinguni nitakuta Petro yuko mlangoni. Nitashika mlango, nitafungua, nitafunga, nitafungua, nitafunga, nitafungua, nitamsumbua Petro mpaka akasirike, aseme kama unaingia ingia, kama unatoka toka. Hapo utaingia kwa Yesu. Nikasema, bwana, maisha hayana njia za mkato za namna hiyo. Njia za mkato zitakukata. Njia za mkato zitakukata. Kwa hiyo msalaba ni ngazi ya kutufikisha mbinguni. Mtakatifu Gaspari de Bufalo alisema, mwanadamu anaogopa neno mateso, lakini kwa vyovyote ni lazima mtu ajifunze kuubeba msalaba. Hii ndiyo ngazi kuu ya kuelekea mbinguni. Mwizi Dismas akiwa msalabani aliambiwa, amina kwambia leo hii tutakuwa pamoja paradizoni. Msalaba unaongea juu ya dhambi zilizofanya Yesu atundikwe msalabani. Yesu Kristo msalabani, ulimi umekauka, umegandamana na taya, kutukumbusha dhambi zote tunazozitenda kwa ulimi. Kwa ulimi. Mtu anaweza akawa tu hata kanisani anasali, mwingine anaenda kukomunika, anamgusagusa. Nitakwambia tukimaliza misa. Kuna dhambi za ulimi. Macho yake ni kama ameyafumba, kutukumbusha dhambi zote za kusinzia. Kuna mtu aliniambia, nikasema, kuna mtu alinisikia watu wanaongea siku ya Christmas. Huyu akasema, umemsikia fulani alivyokuwa na koroma kanisani? Akasema, nimemsikia, si ndiye ameniamsha? Mikono yake imepigiliwa misumari kutukumbusha dhambi zote tunazozitenda kwa kushika. Lakini miguu yake imepigwa misumari. Huyu aliyempiga msumari alipewa misumari minne, Aitumie mkono wa kulia na mkono wa kushoto na mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Yeye akachanganya miguu, akatumia msumari mmoja, wa nne akauiba. Ufisadi ulianzia hapo. Lakini inaonekana walioshika nyundo kumpiga huyu Yesu, Bwana Yesu Kristu, samahani, walikuwa ni kama mafundi seremala waliokuwa wanajua kushika nyundo. Na Yesu Kristu alikuwa fundi seremala, alifundishwa na Yosefu. Kwa hiyo adui wa fundi seremala ni fundi seremala. Ndo fundi seremala atakuja kwako akuulize huu mlango alitengeneza nani? Adui wa fundi cherehani ni fundi cherehani. Adui wa mwalimu ni mwalimu. Adui wa mmiliki wa daradara ni mmiliki wa daradara. Yaani watu watakao kuletea figisu figisu ni watu wa kazi zinazofanana. Ila mimi simjui adui wa padri, simjui kabisa, simjui. Simjui. Kwa hiyo inaongea, msalaba unaongea juu ya dhambi. Msalaba unaongea juu ya mafanikio. Luka sura ya 24 mstari wa 7, mwana wa mtu ana budi kutiwa mikononi mwa wakosefu, kusurubiwa na kufuka siku ya tatu. Baada ya dhiki faraja. Hakuna Ijumaa, hakuna Jumapili ya Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hakuna taji la utukufu bila taji la miiba. Ni siri ya mafanikio. Mungu ameiweka siri ya mafanikio katika msalaba. Siri ya mafanikio ameiweka hapo. Kitendawili limeiva lakini liko miibani. Limeiva lakini liko miibani. Naomba jibu, kama hamna jibu naomba mji. Limeiva lakini liko miibani. Huyu anasema nanasi. Labda niliweke kwa lugha ya Kiaya. Koi gaire galio wakaziro. Nsene naito juni senene. Yaani senene tunawapenda sana, unakuta wako kwenye miiba lakini unawatafuta. Na vitu vizuri tunaongea vinakuwa kwenye miiba, vitu vizuri. Lakini mchumia juani ulia kivulini, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ndo siri ya mafanikio. Mafanikio hayaleti kwenye sahani tu, hayaleti kwenye sahani. Kuna watu wengi wana mipango mizuri na ndoto lakini hawaitekelezi, wana sita sita. Kusita sita ni adui mkubwa. Hata usite mara ngapi kupanda mlima, hautageuka uwe kichuguu. Usisite site. Makaburi mengi wanasema utajiri mwingi uko ndani kule, kuna dhahabu na almasi Afrika ya Kusini, lakini utajiri mwingi uko makaburini. Kuna watu wengi wamekufa na ndoto nzuri wa kuzifanyia kazi. Siri ya mafanikio baada ya dhiki faraja. Hakuna taji la utukufu bila taji ya miiba. Ya mwisho, msalaba unaongea juu ya upendo. Msalaba unaongea juu ya upendo. Kalvari Day ni siku ya wapendanao. Chini ya msalaba alikuwepo yule mwanafunzi aliyempenda Yesu, alikuwepo Maria Magdalena, alikuwepo Bikira Maria. Waliompenda Yesu walikuwepo pale. Ni kama Mungu Baba alikuwa anatuma ujumbe, I love you. Yaani Yesu msalabani ni Mungu Baba anatuma ujumbe, I love you. Naomba tujibu I love you too. Leo tutasema Kiingereza. Yaani Mungu Baba alikuwa anatumia message, anatumia ujumbe I love you. Yaani nawapenda. Ndivyo ninavyowapenda hivi. Katika kuteseka ndivyo ninavyopenda, I love you. Na wewe unajibu I love you too. Sasa kama unampenda kweli, kama unampenda kweli. Kule kijijini mwanaume akimtembelea mwanamke asubuhi saa 2 akamtembelea, saa 6 akamtembelea tena, saa 10 akamtembelea, saa 2 usiku akamtembelea.
Watu wanaanza kusema anampenda. Anampenda. Kwa hiyo na wewe ukimpenda Mungu watu wataona, watu wataona. Ijumaa unakuja kwenye njia ya msalaba, watu wataona unatembea, wanasema anampenda Mungu. Watu wataona umebaki kwenye mafundisho, wanasema anapenda neno la Mungu. Watu watakuona unaenda Jumamosi kwenye jumuiya. Watu wataona unafanya matendo ya ukarimu, watu wanasema anampenda Mungu, anampenda Mungu. Upendo unaonekana, upendo unaonekana. Ninaomba katika maisha huo ujumbe wa msalaba uchukue. Msalaba unaongea, hekima inaongea. Palipo popote na msalaba ni hekima inaongea, na msalaba unaongea. Yesu aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu Baba hakumjibu, alijua tu atafufuka, alijua atafufuka. Naomba msalaba utupatie matumaini. Yesu aliyetundikwa msalabani alifufuka. Msalaba haukuwa nukta, msalaba haukuwa full stop, msalaba ulikuwa ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Na wewe misalaba unayoipata sio nukta, misalaba unayoipata sio full stop, misalaba unayoipata maisha yanaendelea. Mbwa mmoja amedondoka kwenye shimo, wanachimba shimo ili litumike kama choo. Bwana wake akashinda kumtoa mbwa, akashindwa kabisa, akaamua kumzika hivyo hivyo. Basi akachukua koleo akatupa udongo tu, ule udongo ukamwangukia ukamdondokea mbwa huku mgongoni. Mbwa akajitingisha akasimama juu ya udongo. Akatupa tena koleo jingine, mbwa akajitingisha akasimama juu ya udongo. Akatupa tena koleo jingine, mbwa akajitingisha akasimama juu ya udongo. Akatupa tena koleo jingine, mbwa akajitingisha. Alipofunika tu na mbwa akatoka akaenda zake. Leo nakwambia, tumia matope wanayokutupia kujenga nyumba. Mambo mabaya unayoyapata yatumie kama stepping stone, kitu cha kufanya mambo mazuri. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa katika maisha yako. Msalaba unaongea juu ya matumaini, msalaba unaongea juu ya ukarimu, msalaba unaongea juu ya upendo, msalaba unaongea juu ya uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Asanteni sana kwa kuni.